Naragwa, sitaomba msamaha sababu hii mambo ya Njuki si ya ukweli, mimi si kusaidia yeye. Lakini unajua huyu Njuki ni rafiki yangu. Huyu Profesa Kindiki ni rafiki yangu sana. Naambianga kama niko na madugu wawili, one of my brothers is Professor Kindiki. Na nilitembea Tharaka Nithi County, I have been to more villages and I have no shame in saying that. I have been to more villages across Tharaka Nithi County than I have been across Kiambu County. Na hiyo ndio ukweli. Huyu Deputy President akiwa senator, nilijua Nkondi mara ya kwanza, maya ndire ndaigua riũa rĩrĩa rĩanjinire kũu. Alinituma education day ya Nkondi. Nikaenda nikarudi nikamwambia, "Hey, baba, kũu ndũkanandũme rĩngĩ. Riũa rĩrĩa nyonire kũu." Wacha siku ingine nikakuja nikalala Kathwana. Ngĩkoma kĩrĩa. Noi nĩ ũrugarĩ. Ndigere hau. Moba aranjĩra ndigere hau. Ndiarĩ na mũndũ, ndakomete ũguo ndĩ ika. Because niko na marafiki wengi. All these members of parliament, huyu baba yao Kareke nimempata bunge, tumefanya kazi na yeye. Huyu Pato akiwa PA ya governor, tulianzana na yeye. GG Sir George akiingia bunge na Mama Susan, wote tumepatana bunge na tumefanya kazi. And you have great leaders in Tharaka Nithi County. Great people. And I want to agree, hivyo governor amesema, let us not fight too much na mambo ya siasa, ili tufuatilie ile kazi tulichaguliwa. Na ndio nilikuwa nasema, niliambia Professor Kindiki hapa juzi, Deputy President, uko na bahati umekuwa Deputy President after 2 years. You have 2 almost 9 months kwenda kama Deputy President before the next elections. Lakini pia hauna bahati sababu ile kazi haikufanyika for 2 years plus. Wewe ndiye utafaa. Mumeona kama ako na uwezo wa kufanya? Najua nimesikiza na nikiona ndauga njarie Gĩthũngũ, Gĩkũyũ ndukanie ciothe, ndikarie Gĩthweri, Professor Kithaka athikĩrĩrie. Umesikia ile Kiswahili professor ameongea? Eh? Sasa nimesikiza Doria Sir George, mugo ũyũ no Tharaka kweli? Eh? Amwĩra ndarora nderu icio ũyũ no anga mũndũ wa coast. Nderwo nĩ Mũtharaka nĩguo? Na mmesikia Kiswahili sanifu. So nikaambia profesa, hauna bahati sababu ile kazi ambayo haijafanyika for 2 years almost 4 months, you will have to catch up na ufanye ya mwaka huu. Na ameanza. Na tukaambiana hivyo, amewaambia, and I'm sure he told you siku ya asubuhi. Kila mwaka wacha arudi akae na nyinyi, muulizane maswali, kazi inafanyika ama haifanyiki, kana tiguo? Tondu tuthuranaga na tukaga gwika campaign tukamwirira maundu. Thina uria munene twamenyerire maundu maria mothe twerirwo hingo ya campaign inakuwa ni story tu ya pepe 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 ya campaign. Tunakuja tunasema kutakuwa na affordable housing, watu wakipata serikali affordable housing inakuwa ni store. Tunaambia mama mboga atapata pesa ya biashara ya Hustler Fund. Mkipata serikali mnasahau mama mboga. Mtu ya bodaboda atakuwa kama alikuwa analipa 500 ya NHIF, tutaleta universal health coverage, awe nalipa pesa kidogo zaidi na awe na benefits zaidi. Sasa tukileta SHIF, hakuna mtu anaelezea wananchi ni yale mambo tulisema kwa campaign tunatekeleza. Mimi na hawa wabunge tulikuwa tunalipa NHIF 1700 shillings. Saa hii hakuna mbunge ako hapa alipi almost 38,000 a month.
Ya Social Health Insurance Fund, na najua wanaumia.